Kwa kweli maisha, ila kwa kweli maisha ni mpera mpera. Mtoto wa kiume usipochakalika na maisha, usipobawabu akili zako, ye shida unayo. Na maisha pesa, na pesa ndo kila kitu. Kama una pesa wewe zumbukuku. Ye, mwanangu huyo sijapata, sina nyama, bado amelala. Haje natupiane mawazo. Wewe sina nyama. Ye, sina nyama. Ye, bebe nangu. Ndugu kunu tupange tubawabu kuhusu maisha ya mtoto wa kiume. Wewe sio unapenda kulala lala wewe. Kuna jela. Wewe bibi, kuna jela na kuna guest. Unapenda kulala lala muda wote.
Mm.
Njoo mwanangu.
Nilikuwa sijalala baba.
Yes.
Nilikuwa nasoma soma kitabu.
Okay.
Eh.
Sasa mwanangu sina nyama.
Na
Mimi nimekaa hapa nawaza peke yangu. Tufanye fanyaje tupate maisha? Maana sisi watoto wa kiume tunatakiwa tuchakalike, tuwe na hela.
tuwe na hela.
Unaona bwana, na hela ndo kila kitu.
Eh. Na mwanaume nisomesha kazi sijapata.
Hapo sasa mpaka sasa hivi maisha magumu.
Zile hela bora tungekula bata, tukaenjoy.
Hapo sasa. Na wewe baadaye ukavuta bangi na kuwaje?
Eh.
Yeah, bebe nangu.
Eh.
Sasa sikiza baba.
Eh. Eh.
Pesa bwana, natakiwa ule na mwenzio.
Ndio.
Twende kwa mtaalamu.
Mganga.
Mganga wa kienyeji ama witch doctor. Na mganga mzuri sana yuko Kilanjelanje Kilwa.
Ah.
Kilwa Kilanjelanje kwa mzee Pateli.
Kwa mzee Pateli. Na si
Yule mzee Pateli yule atatupa utajiri yule.
yule atatupa kwa sababu si ndo alinisomea kisomo mimi cha kufaulu mtihani ule. Na nilikuwa napata zero.
Ndiyo maana yake. Sasa je?
Utajiri anatupa yule.
Sasa mwanangu usipoteze muda, funga mlango.
Eh. Tuondoke.
Funga geti hili.
Eh.
Twende Kilanjelanje.
Kwa mzee Pateli.
Iwe na miguu iwe kwa nauli, no problem, tutajua tunafanyaje.
Itajulikana mbele ya safari.
Funga mwanangu, twende Kilanjelanje. Tukatafuta utajiri. Okay, follow me. You follow, nifuate mimi mwana wane.
Twende baba.
Yes.
Ngoja tuwahi.
Yaani mwanangu, hiyo ndo njia nyepesi ya kupatia hela.
Ndio nilijua na yaani bila kufanya kazi.
Hiyo ndo njia nyepesi. Maisha yanakuwa hivi.
Yaani hapo mzee tunaupigia mwingi.
Twende mwanangu. Jamaa, uko umekaa njiani.
Mimi najua safari yenu. Nyie si mtu na mwanae.
Ndio maana yake.
Nake.
Halafu si mnaenda Kilwa Kilanjelanje. Hali na mnachokienda huko mnachokifuata. Naona mnapata tabu. Mnacho wenyewe.
Tunacho wenyewe.
Eh.
Ni nini tena? Mama mbona hatumuelewi?
Nyie mnaenda Kilwa kutafuta utajiri.
Na wenyewe.
Jamani, mama vipi utajiri? Tuna utajiri sisi wenyewe utajiri. Sio unaenda Kilwa Kilanjelanje ndio kutafuta utajiri.
Lanje kutafuta utajiri, anatuambia tunao sisi.
Anasema tunao. Yeah.
Yaani mnapata tabu bure. We baba, ukimtoa kafara mtoto wako, tajiri tosha.
Hai, kafara tena.
Na we mtoto, ukimtoa kafara baba yako, utajiri tosha.
Wewe unasema unataka yani
We, mama mambo ya kafara achana nayo. Sisi tuna safari yetu.
baba tumsikilize bwana.
Umsikize kitu gani we?
Ah.
Hebu tuondoke we. Twenzetu, twende mwanangu.
Pita huko.
Kafara hiyo vipi?
Tuondoke.
Msikize we. Tupisheke huko. Umsikize vipi twende huko.
Ila baba tungemsikiliza ujue kila kitu kinataka muda, tumpe muda.
Umsikize vipi na wewe? Wewe wakasema si kafara. Mambo kafara.
Eh.
Alafu tutabiri mimi mwanawe.
Wewe eh.
Ana unajuaje kama yeye alijuaje kama yeye mwanangu kweli? Alijuaje kama mwanangu wewe?
Yule si kama mtabiri.
Si ndivyo sasa.
Baba kuna kitu kani nimedondosha ujue.
Umeanza hivyo.
Ah, kweli tena.
Umedondosha wapi?
Na pale kona pale sasa hivi dakika hiyo, nipe dakika hiyo moja tu.
Fanya haraka.
Ah, nakuja baba.
Ye, una wazimu nini? Wewe toa kafara. Mama wewe katabiri ukimtoa kafara mwanao mambo yataenda sawa. Mambo mtoa kafara mwanangu mambo yaende sawa. Hii kafara. Nimtoe mwanangu kafara niwe tajiri. Inawezekana, kinawezekana. Sasa nini sasa? Sasa mbona naongea na yule mama tena? Mtoto sija kaniwahi. Ngoja tuone.
Baba, nimekipata nilidondosha funguo yangu.
Ah, funguo kumbe.
Eh, hii hapa nishaipata.
Ulidondosha?
Nilidondosha eh. Tuendelee na safari.
Haya mwanangu.
Eh.
Twende.
Ila siku nyingine uangalie ufunguo uweke vitu sana dondosha dondosha funguo.
Nimekitengenezea kile kichuma cha kubanika kwenye ruksi sasa hivi.
Twende mwanangu. Twende mwanangu. Haina shida.
Twende baba. Hamna tatizo kabisa.
Sasa. Ai ai. Hii nimebanwa na mkojo.
Umebanwa?
Bwana haja ndogo mwanangu, maana nikisema mkojo sio vyema. Haja ndogo imenibana.
Haja ndogo. Saidia atakuwa hapo baba, mimi nakusubiria, nafumba macho.
Unaweza hapo uniangalie mwanangu wewe.
Nafumba macho baba.
Ufumbe macho hiyo vipi ngani nikakojoe.
We, nyuma.
Nikakojoe kule nye.
Sasa tutafika saa ngapi baba?
Sasa hivi kwani nimebana mwanangu, usije nikajikojolea. Nisubirie.
Basi dakika 2 baba.
Nisubirie sasa hivi.
Haya.
Hii nimebana jamani na mkojo. Sasa samahani. Jamani. Sasa samahani. Nilikuwa sijakuelewa vizuri pale mwanzo. Wakati niko na mwanangu ulikuwa unaniambiaje vile? Samahani.
Ukitaka utajiri, muokote mwanao nyayo zake. Utajiri tosha.
Nichukue mchanga, nichote nyayo. Halafu nifanyaje?
Au lingine, kikombe chake cha kunywa maji. Akimaliza tu kunywa maji, kipulize mara tatu. Utakuwa umemaliza kazi.
Wewe mama unasema kweli? Kwa hiyo mimi nitakuwa tajiri.
Yaani unakuwa bonge la tajiri. Sio utakuwa tajiri, unakuwa bonge la tajiri.
Mama, kwani mtoto kitu gani bwana? Mtoto mwingine kitaka nitapata mwingine. Mimi bado ninadai.
Haya.
Acha nimtoe kafara nipate mihela.
Sawa.
Oh, asante mayo. Mtoto kitu gani? Lazima niwe tajiri, lazima. Mwanangu.
Tayari.
Tayari nimejisaidia. Mkojo umenibana mwanangu.
Nimeona hata umechelewa.
Bado kidogo nipasue kibofu cha mkojo.
Du.
Wewe ningechelewa kidogo. Yaani ibaki dakika 2 tu. Kibofu shapasuka.
Lakini hapo vipi? Si fresh?
Niko sawa.
Tuondoke Kilwa.
Huwezi kunipeleka India tena sasa hivi.
Basi twende Kilwa.
Maana kibofu cha mkojo kikiharibika unaenda India. Sasa mambo ya Kilwa nimejiangalia angalia hapa maana nauli hatuna na Kilwa mbali. Kilwa baba mbali. Kilanjelanje. Wewe ukienda na miguu hapa miezi 3 ndo unaingia.
Kwa hiyo tajiri basi.
Utajiri mwanangu wa kazi gani tena? Si turudi tu nyumbani mwanangu.
Basi sawa, mimi nishazoea kula dona mwenzio, sina shida.
Turudi tu nyumbani mwanangu.
Basi turudi baba.
Turudi mwanangu nyumbani.
Tuondoke.
Tuondoke mwanangu.
Turudi mzee. Hapa nini? Unainama kufanya nini?
Kwani umeona nini?
Mbona mkono chini ya miguu yangu? Vipi?
Nilikuwa nanyosha kiuno. Kwa mazoezi ya kiuno niko nimeinama nanyosha kiuno.
Kiuno?
Ndio maana yake mwanangu.
Tangulia wewe baba sasa.
Mimi.
Wewe ndo ukae mbele. Au twende sasa mfatano sambamba.
Nitangulie mimi.
Tangulia wewe, maana sisi tunajua njia.
Haina shida. Kuna shida gani? Hey, wewe. Nini unachukua nini?
Na mimi baba ninyosha kiuno, kiuno kinauma.
Wewe mjinga ni unyosha kiuno, unaona kaza unainama na kuchukua mchanga chini hapo. Kwa nini mchanga upeleke wapi?
Kiuno baba kinaniuma kama wewe tu baba.
Wewe mtoto wewe.
Nafanya oma.
Ujiangalie.
Nafanya oma.
Nyumako. Waisha wewe, tutende.
Tuondoke.
Mwanangu.
Naam baba.
Hatuna nao, tungeenda kila njalani.
Na safari wote tulikuwa tumenuia nimeona.
Mwanangu hebu ngoja kwanza.
Benchi hapa baba.
Nimechoka kweli mwana wangu.
Umechoka? Sema tumetembea.
Ila Tumetembea mno. Ila sasa mwanangu,
Baba.
mimi pale kweli nilikuwa nanyosha kiuno, usinifikirie vibaya.
Pale.
Nilipoinama pale kiuno imelia ngwengo na hapo safi.
Kwa hapo
Usinifikirie vibaya. Na wewe uliinama ulitaka kuchukua nini?
Mimi pale nilikuwa nafanya homa hapo. Si unajua zamani nilikuwa nacheza basketball wakati niko shule. Kwa sasa na siku nyingi kiuno kimekaza. Wala mwenyewe sina nia mbaya.
Aniete maji ya kunywa mwanangu na kiu.
Maji ya kunywa?
Aniete maji ya kunywa mwanangu. Nimekukosa kwenye ugayo, nimekukosa kwenye ugayo mchanga na kupata kwenye kikombe. Akaniambia nipulizie mara tatu. Akinywa mimi napulizia mara tatu tayari utajiri.
Haya baba.
Hebu kusogea kidogo kwa.
Tena baridi hapa.
Yanaonekana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ah.
Ngoja, ndio kama napeleka wapi?
Eh? Napeleka ndani baba, si mimi ukinituma maji, unakunywa namaliza nachukua kikombe narudisha ndani. Si ndio ulivyonifunza?
Mwanangu ungekiacha tu, ningepeleka mimi mwenyewe mwanangu, ungekiacha tu hapa hapa mwanangu hicho kikombe.
Chakula ukila mimi si ndo natoaga vyombo.
Ndio.
Sasa na hichi narudisha ndani baba.
Usije kipulizia hicho mara tatu bado unapeleka wapi sasa?
Hujapulizia eh?
Kuna ile kupulizia mara tatu nikuombee dua mwanangu mara tatu. Mara tatu nikuombee dua.
Eh. Sasa nimeupiga kama Pele.
Kama Pele.
Nimepiga kama Pele.
Ngome ni wai.
Ah, sasa utaka mwanao nife maskini eh?
Jamani. Mama yangu we, kashaniwahi. Haki ya Mungu. Mtoto kanitoa kafara huyo.